Saa 2 usiku Damien alirudi chumbani na alimkuta Camila akiwa amelala kitandani bila fahamu. Damien alimsogelea Camila akimtizama kwa makini na taratibu alipanda kitandani na kulala pembeni yake. Damien aliweka mkono kwenye shavu la Camila na taratibu mwanga mwekundu uliwaka kutoka kwenye mkono wake na kuhamia kwenye paji la uso la Camila. Camila alikuwa amelala usingizi mzito alipoanza kusikia joto laini kichwani mwake na taratibu alizama kwenye njozi nzito. Ndani ya njozi, Camila alifungua macho yake na ghafla alitoa macho kwa mshtuko baada ya kujikuta amesimama katikati ya msitu. Camila aliinama na kutizama mavazi yake na alijiona alikuwa amevaa gauni jeupe jepesi lililomwacha mabega na mikono wazi. Kwa uoga Camila alianza kutembea katikati ya miti mirefu mikubwa akitafuta njia ya kutoka nje ya msitu. Ghafla alisikia mngurumo mkali wa simba na kwa haraka alianza kukimbia kwa uoga. Camila alikimbia msituni kwa sida kwa kuwa alikuwa peku akiruka mizizi mikubwa ya miti na mawe na bila kuona alijikwaa kwenye mzizi mkubwa wa mti na kuanguka chini. Camila alilia kwa maumivu kisha kuketi chini na kukumbatia goti lake lililokuwa limechubuka. Camila alilia kwa maumivu na ghafla aliona simba dume mkubwa akimfuata mbele yake. Simba huyo aliyekuwa mkubwa mithili ya tembo alimtizama Camila kwa macho ya ukali na kwa haraka Camila alijaribu kusimama ila alishindwa kutokana na mguu wake kuumia sana. Simba huyo alizidi kumsogelea na kwa uoga Camila alifunga macho na kuinama chini akingojea kuvamiwa na mnyama huyo. Camila alihisi moyo wake kudunda kwa uoga na ghafla alisikia sauti ya simba huyo akinguruma kwa maumivu na kujikuta akifungua macho kwa shauku. Camila alitoa macho kwa mshtuko baada ya kumuona Damien akiwa ameketi juu ya simba akimnyoinga shingoni kwa mikono yake. Simba huyo alizidi kunguruma kwa maumivu akitapatapa chini na Camila alipigwa na butwaa akimtizama Damien aliyekuwa amevaa kaptula nyeupe pekee akivunja shingo ya simba huyo na kumua. Damien alishuka kutoka kwa simba huyo mkubwa kisha kumfuata Camila aliyekuwa ameketi chini akimstaajabu. Pole sana mke wangu, Damien alisema akiinama kisha kumnyanyua na kumbeba Camila mikononi mwake. Damien, umeniokoa. Asante sana, Camila alisema akiungusha mikono shingoni kwa Damien na kujishikilia naye. Camila alilaza kichwa chake kifuani kwa Damien na kujikuta akitabasamu kwa amani aliyokuwa nayo moyoni. Unaniamini Camila? Damien aliuliza akimtizama Camila na Camila alinyanyua uso wake na kumtizama kwa tabasamu. Ndiyo. Sikumbuki chochote ila moyo wangu unakuamini sana, Camila alisema kwa tabasamu na ghafla walianza kuelea hewani. Camila alitoa macho kwa mshtuko akitizama ardhi ilivyokuwa ikizidi kusogea mbali kadri walivyozidi kupaa juu. Naota. Niko ndotoni, Camila alisema kwa kujipa moyo na Damien alitoa tabasamu lake tanashati. Hapana. Ni kweli, Damien alisema na ghafla mabawa makubwa meupe yalitokea mgongoni kwake na kuanza kupaa karibu na mawingu wakitizama chini. Kwenye maisha ya kweli, Camila alianza kutabasamu mwenyewe akiwa usingizini na Damien alimtizama kwa tabasamu akielea mawinguni akiwa amembeba Camila aliyekuwa usingizini mikononi mwake. Nakupenda Damien, Camila alisema akiwa usingizini na Damien alitabasamu na kuendelea kupaa akizunguka anga na Camila. Saa 5 usiku, Bella na Samira waliwasili nyumbani kwa Trisha na kwa ajili ya kufanya maagizo ya Bibi Lucia. Pamoja walishuka kwenye bajaji waliokuwa wamekodisha pamoja kisha moja kwa moja walienda kugonga geti jekundu la nyumbani kwa Trisha. Pamoja walisimama nje ya geti, walikuwa wamebeba mapochi makubwa na taratibu walisikia mlango wa mbele ukifunguliwa na hatua za Malapa zikiwafuata. Trisha alifungua geti dogo akiwa amevaa gauni aina ya dira na Malapa na kwa tabasamu aliwakaribisha ndani. Bella aliyekuwa mrefu kuliko wenzake aliingia ndani akiwa amevaa suruali ya jeans na tisheti yenye nembo ya chuo chake na nyuma yake alifuata Samira aliyekuwa mfupi kuliko wenzake, alikuwa amevaa baibui nyeusi na ushungi wake. Mmebeba kila kitu? Trisha aliuliza akirudishia geti dogo na Bella na Samira walisimama na kumtizama. Ndiyo. Mie sijasahau chochote, Samira alisema kwa kujiamini akitizama pochi yake.
Hata mimi nimebeba kila kitu. Sijabeba imani tu. Bella alisema kwa kejeli na wote walitabasamu na pamoja walianza kuelekea ndani. Pamoja walifuata nyumba ya Trisha iliyokuwa na vyumba vitatu vya kulala, sebule, jiko na store, na nje kulikuwa na kwa mbele kulikuwa na kibaraza kidogo chenye ngazi mbili na uani kulikuwa na kibaraza kirefu ambacho kilizungukwa na nguzo za kamba nyingi za kuanikia nguo pamoja na karo la maji. Karibuni ndani, Trisha alisema akivua malapa kwenye kibaraza cha mbele ya nyumba kisha kusogeza pazia mlangoni na kuingia ndani. Asante sana, Samira aliitikia kwa tabasamu akivua viatu vyake aina ya Culture na Bella naye alivua viatu vyake vifupi simple, kisha pamoja waliingia ndani taratibu na kutokea sebuleni. Karibuni make, Trisha alisema akifunga na kubana mlango wa mbele na funguo. Bella na Samira walikagua sebule hiyo iliyokuwa na makochi mawili madogo na moja kubwa yaliyorembwa na vitambaa vya kufumwa, pamoja na meza ndogo ya kioo yenye flat televisheni ya inchi 30 na meza nyingine ya kioo yenye ua katikati iliyokuwa katikati ya makochi. Mimi naona tungeanza kujiandaa. Bado dakika 40 tu saa 6 ifike, Samira alisema kwa msisitizo na wenzake walikubaliana naye. Twendeni kwenye chumba cha wageni, kina nafasi kubwa maana hakuna kitu zaidi ya kitanda kimoja tu, Trisha alisema akiongoza njia, na pamoja walitoka nje ya sebule na kuingia kwenye korido fupi iliyokuwa na milango mitatu tofauti. Hii ni nyumba yako au ya mumeo? Bella aliuliza akikagua mazingira kwa shauku na Samira alimtizama kwa mshangao. Ni yangu. Kila kitu ni changu, Trisha alijibu kwa msisitizo kisha kufungua mlango wa kati na kuwasha taa akiingia ndani. Samira na Bella walimfuata ndani na waliona kulikuwa na chumba kikubwa chenye kitanda kidogo 4-6 kilichotandikwa shuka jeupe na juu yake kulikuwa na mfuko wa vitu vya Trisha. Pamoja waliweka pochi zao kitandani na kila mmoja alianza kutoa vitu vyake. Trisha alitoa mkaa mwekundu kutoka kwenye mfuko wake kisha kusogea kwenye eneo lililokuwa na uwazi chumbani hapo kisha kuinama na kuchora duara kubwa chini. Kwa kutumia mkaa huo, Trisha alichora duara kubwa lililojaza nafasi ya chumba kisha kuchora duara lingine dogo katikati ya duara hilo. Samira alichukua vibakuli vitatu vya mbao vidogo kisha kuvipanga katikati ya duara dogo chini na Bella alitoa bakuli kubwa ya mbao pamoja na fimbo tatu zilizokuwa zimefungwa manyoya meupe mengi kwa juu kisha na yeye alivipanga katikati ya duara dogo. Samira alienda kitandani na kuchukua mishumaa 7 mikubwa pamoja na kiberiti kisha kupeleka kwenye duara. Trisha alitoa chupa kubwa ya mbao aina ya kibuyu na kwenda nayo hadi katikati ya duara. Trisha alifungua kibuyu hicho na kumimina mafuta yenye rangi ya kijani kwenye bakuli ya mbao. Baada ya bakuli kujaa, Trisha alifunika kibuyu hicho na kukirudisha kwenye mfuko. Bado dakika 15, Samira alisema akitizama saa yake mikononi na wote walitazamana kwa muda. Haya, tumalize kujiandaa, Trisha alisema kwa msisitizo kisha kupandisha gauni lake na kulivua taratibu na kubaki akiwa mtupu. Samira na Bella walitizama mwili mnene kiasi wa Trisha aliyekuwa na mahipsi na makalio makubwa pamoja na maziwa yaliyolala kiasi na tumbo nene kidogo. Trisha alitoa sindano nyeusi ndefu kama rula na kuanza kufuata duara akiwa mtupu. Samira alivua ushungi wake na kubakiwa na nywele zilizosukwa penseli na taratibu alipandisha na kuvua baibui lake pamoja na nguo zake za ndani na kubakiwa mtupu. Bella alijikuta akiona aibu akitizama mwili mfupi wa Samira uliokuwa na ngozi nyeupe, makalio makubwa kiasi pamoja na kiuno chembamba cha kirembo. Bella, muda unaenda, Trisha alisema kwa msisitizo akichukua mishumaa miwili yenye rangi nyeusi na mmoja wenye rangi nyekundu. Trisha walisimama ndani ya duara kubwa kisha kupanga mishumaa hiyo mbele yake ndani ya duara dogo. Akiona aibu, Bella alivua nguo zake na kubakiwa mtupu kisha kufunika maziwa yake madogo na mkono akihisi wivu maumbile makubwa ya Trisha na Samira. Samira alitizama mwili mwembamba wa Bella kwa sekunde chache kisha kuchukua mshumaa mmoja mweusi na mwingine mwekundu. Zima taa, Trisha alisema akimtizama Bella na kwa haraka Samira alisimama pembeni yake na kupanga mishumaa mbele yake ndani ya duara.
Bella alifuata swichi na kuzima taa kisha Trisha aliwasha tochi ya simu yake ili Bella aweze kuona njia. Bella alijiunga na wenzake na kupanga mishumaa miwili mbele yake, mmoja mweusi na mwingine mwekundu. Trisha alichukua kiberiti na ghafla simu yake ilipiga alamu kuashiria saa 6 usiku imefika. Kwa haraka Trisha alizima tochi na kurusha simu yake kitandani na giza nene lilitanda kwenye chumba hicho. Trisha aliwasha njiti ya kiberiti na wote kwa pamoja waliinama kisha kupiga magoti chini. Trisha alichukua mshumaa wake mwekundu na kuuwasha kabla njiti haijazima kisha kuunyanyua na kumnyooshea Samira. Samira alichukua mshumaa wake mwekundu na kuuwasha kwa moto wa mshumaa wa Trisha kisha na yeye alimnyoshea Bella mshumaa ambaye naye alichukua mshumaa wake mwekundu na kuuwasha nao. Pamoja walirusisha mishumaa kwenye duara dogo kisha wote walishikana mikono na kutengeneza duara la mikono. Samira na Bella walimtizama Trisha wakimulikwa na mwanga hafifu wa mishumaa na Trisha alihesabu mpaka 3 na pamoja walifanga macho wakiwa wameshikana mikono. Ewe Hedone, mfalme wa kila kilicho kizuri hapa ulimwenguni. Ewe Hedone, mfalme wa uzazi na mapenzi. Tunakuita. Sikiliza mahitaji yetu, pokea sadaka ya damu yetu na utusaidie. Pamoja waliongea kwa hisia wakiwa wamefunga macho kisha taratibu waliachiana mikono na kukalia magoti yao na Trisha alichukua sindano nyeusi na kuitizama kwa muda. Trisha alilenga kidole cha kati kisha kujitoboa kwa haraka na sindani hiyo kisha kumkabishi Samira. Trisha alichukua kibakuli kimoja kidogo kisha kuanza kudondosha matone yake ya damu ndani yake. Samira na Bella nao walijitoboa na kuweka matone matano ya damu kwenye vibakuli vidogo tofauti na kuvirudisha kwenye duara. Pamoja walishikana mikono tena kisha kila mmoja aliinama na kutizama bakuli yake. Ewe Hedone, pokea sadaka yetu. Tunakukabidhi miili yetu utujaze na uhai tumboni kwetu. Wote walisema kwa pamoja wakiwa wameshikana mikono na ghafla upepo mkali ulivuma ndani ya chumba hicho. Pazia la dirishani lilianza kupepea juu kutokana na upepo huo, lakini mishumaa yao haikuzima wala kupepeseka. Ghafla wote walitoa macho kwa mshtuko baada ya kuona damu zao zikipungua na kupotea kwenye vibakuli vyao. Bella aliacha mdomo wazi akitizama bakuli yake iliyokuwa imebaki safi baada ya kufyonzwa damu yote, na kwa mshtuko alinyanyua kichwa na kumtizama Trisha kwa mshangao. Amekubali, Trisha alisema kwa tabasamu akitizama bakuli yake iliyokuwa safi kisha kugeuka na kumtizama Samira aliyekuwa amebaki akiduaa akitizama bakuli yake. Nini sasa tunatakiwa tufanye? Bella aliuliza kisha kuweka mkono kwenye ua lake akijifunika kwa aibu. Tunatakiwa tujipake mafuta halafu kunena na kuwasha mishumaa meusi. Baada ya hapo bibi amesema tusubiri mmoja mmoja atembelewe na Hedone. Baada ya hapo tunatakiwa ndani ya siku 3 tulale na wanaume zetu na tutanasa mimba. Trisha alielezea kwa msisitizo na kila mmoja alichukua fimbo yenye manyoya na kuichombea kwenye bakuli iliyokuwa na mafuta ya kijani. Taratibu kila mmoja alisimama na kuanza kujipaka mafuta kwa manyoya hayo kwenye miili yao mitupu wakianzia shingoni kushuka chini. Bella alikamata fimbo yake akihisi moyo wake kudunda kwa uoga akiwatizama Trisha na Samira waliokuwa wakijipaka mafuta bila kusita, na taratibu alianza kujipaka shingoni na kifuani taratibu. Bella aligeuka na kuwapa mgongo wenzake akiendelea kujipaka mafuta na ghafla alishtuka kwa msisimko baada ya kusikia unyoya mgongoni kwake. Kwa haraka aligeuka nyuma na kukutana na Samira aliyekuwa akimpaka mafuta mgongoni na bila kusema neno aligeuka na kuendelea kujipaka mafuta kiunoni kwake akimwacha Samira aendelee kumpaka. Trisha naye aligeuka na kumpaka mafuta Samira mgongoni na Samira naye alimsaidia Trisha kumpaka mafuta kwenye mgongo wake. Pamoja walichuchumaa chini kisha wote walijipitisha nyoya hizo laini kwenye maua yao na kujipaka mafuta taratibu. Ghafla Samira alifunga macho na kusugua unyoya kwenye punje ya ua lake na wote walimtizama kwa mshangao. Samira alianza kuzungusha kiuno taratibu akiguna kimahaba akizidi kusugua punje ya ua lake kwa manyoya laini. Samira alihisi msisimko mkali akizidi kunogewa na utamu na ghafla alishtuka baada ya Trisha kumpiga kibao begani. Unafanya nini?
Trisha aliuliza kwa mshangao na Samira aliinama chini akitabasamu kwa aibu. Bella alitingisha kichwa kwa kusikitika na pamoja walipiga magoti na kuyakalia ndani ya duara. Pamoja walikamata mshumaa yao mekundu na kumtizama Trisha kwa makini. Ewe Hedone, nijalie watoto mapacha wa kiume na wa kike, Trisha alisema kwa hisia kisha kuwasha mishumaa yake miwili meusi. Ewe Hedone, nijalie mtoto mmoja wa kike, Samira alisema kwa hisia kisha kuwasha mshumaa wake mweusi. Ewe Hedone, nijalie mtoto mmoja wa kiume, Bella naye alisema kwa hisia kisha kuwasha mshumaa wake mweusi na pamoja walishikana mikono na kufunga macho na ghafla upepo mkubwa wenye hewa ya joto ulivuma na kuwapuliza kwenye miili yao. Bella alijikuta akitamani kufungua macho na taratibu alianza kuhisi hisia kali za mahaba zikimpanda. Bella alihisi upepo huo wa joto ukiingia ndani ya ua lake na kusababisha kutokwa na unyevu wa mahaba. Upepo ulizidi kuvuma na Bella alianza kupumua kwa nguvu akikunja sura kwa hisia na mwishowe alifungua macho baada ya kuzidiwa na hamu ya mapenzi. Bella alitoa macho kwa mshtuko baada ya kuwaona Trisha na Samira wakitetemeka na kubana miguu kwa kuzidiwa na hisia. Irisha na Samira nao walifungua macho na ghafla mishumaa yao meusi ilijizima. Pamoja walitizamana kisha kulala chini kwa mgongo kisha kushikana mikono na kufunga macho. Bella alihisi moyo wake kumdunda kwa uoga na taratibu alihisi mbao kubwa ikimuingia kwenye ua lake taratibu. Bella alijaribu kufungua macho atizame ni nani anayempa penzi lakini alishindwa kutokana na mwili wake kuishiwa nguvu kutokana na utamu wa mbao hiyo. Taratibu Bella aliguna kimahaba akizungusha kiuno na kwa mbali aliwasikia wenzake nao wakilalamika kimahaba. Wakiwa wameshikana mikono na macho yao kufungwa, wote walilia kwa utamu wakihisi msisimko mkali wakipewa penzi na kitu wasichokiona kwa wakati mmoja.